Alexander TV for professional update.
Yule ndo tuna yule kwanza yule demu ni fala. Alituharibia show. Na Tina Brenda sio kwamba mimi simpendi, mimi nampenda.
Yeah.
Lakini ufala wako umekuja kwenye show. Bro, si mpaka tuandae show au Team Striker. Bro, sina management kubwa ambayo ina nguvu.
Yeah.
Yeah.
Pesa imewekezwa.
Zaidi. Alafu bro, ule Tina Brenda mpaka sasa hivi bado mimi nimemind. Lakini nasema brother P, akina Tina Brenda basi nasema brother P bwana tumuzaga Tina Brenda.
Hatari sana.
Mimi naitwa Rose, dada mwenye shepu lake kampe.
Waonyeshe kwanza, waonyeshe kwanza. Waone kama ukweli.
Shepu lenyewe linaonekana.
Ah, taratibu taratibu. Taratibu dili naye huyu.
Mimi acha nigeuke, acha nigeuke.
Mama mkwe dada mwenye nini?
Dada mwenye shepu yake kampe. Dada mwenye shepu yake kampe.
Allah.
Ah, maisha haya akaambia tu na vijana maovyo sana.
Yes bane, kama kawa, mambo vipi mtazamaji wa Alexander TV Online? Kama kawaida, mi naitwa PI Alexander Arthur, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi. Kama kawa, tuko na Sevia pamoja na Shobi Yopa, vijana wakali sana washambuliaji kutoka Team Striker right now ndani ya Alexander TV. Tutapiga nao story kibao humu ndani. Kikubwa tu subscribe, like, comment, share na marafiki zako kupitia mitandao ya kijamii. Tuko na director Zege behind the camera, story kibao na Sevia pamoja na Shobi Yopa. Inakuwaje blaza?
Mimi niko poa kaka.
Show show.
Zaidi.
Mko poa kabisa?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Oh yeah, Sevia inakuwaje?
Kama kawaida.
Uko poa kabisa?
Unyama kabisa, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Umechill chill kinoma noma.
Kama ninavyokuaga mimi ya.
Umetulia tu.
Ndo kama hivyo.
Oh yeah.
Yeah.
Sawa sawa. Shobi Yopa, kwanza safari ilikuwaje blaza yangu? Mlikuwa Buja. Kwa mna enjoy sana, nilikuwa naona maclip yale.
Mimi nitasema tumshukuru Mungu tulivyoenda tulivyorudi. Safari ni usalama japokuwa misukosuko ya njiani ila ikosagi.
Yeah.
Lakini nitasema Mwenyezi Mungu ni mkubwa, tukawa tumeenda tukawa tumerudi tupo salama mpaka muda huu, yani safari ilikuwa ipo poa tu yani kifupi ya.
Yeah. Oh yeah. Kuna zile clip za mezani zile mnapiga msosi. Mimi mwenyewe nilipenda sana pale blaza.
Aule msosi sisi bro tujaenda Buja kama tumeenda kukaa kwa mtu. Kila mtu alikuwa na bili yake, yani tupo watatu akichangia director wanne.
Yeah.
Yani kila mtu ana bili yake. Tulikuwa tunaishi kwenye hoteli kila mtu alikuwa analipa 20,000, yani 20,000 ya Marundi, thamani ya 13,000 ya hapa, 14,000 ya hapa, 20,000 yani.
Yeah. Ah, 14. Yeah, okay.
Kila mtu alikuwa analipa pale. Sasa yani kila mtu alikuwa na bili yake kifupi, yani tulikuwa tunaishi kwa pale tuna enjoy kila mtu yani.
Mnaenjoy sana. Oh yeah.
Maisha yalikuwa fresh kwa kila mtu yani.
Oh yeah.
Yeah.
Management iko fiti.
Achana Chenko na Dadi Sokrate.
Chenko. Chenko ni hatari sana.
Wapo wengi tu kwa Boss Lady Adolfine.
Yeah.
Kwanza tumekuja si kupenda yetu tu.
Yeah.
Wakina Chenko, Adolfine, nani Faza Grosama, Dadi Sokrate pamoja na dogo unaona brother nani yule?
Yeah. Yeah. Yeah.
Nani David King.
David King.
Prudence walikuwa wapendi turudi muda huu, lakini tunakadi
Free dance, yes, free dance. Kwa gharama kila kitu alikuwa ameridhia mkae tu.
walikuwa wameridhia kufuatana na chenchi pale Buja ni ndogo sana kwao. Yaani nilimkuta Grosama au Dadi Sokrate au niseme Chenko.
Haiwasumbui. Ni watu ambao wamejaliwa pesa.
Yeah, ni hela ndogo sana. Pale Buja unalipa hoteli 20,000. Ukija kuichukua ni 20,000 ya Marundi.
Dollars inakuwa ni hatari.
Ilikuwa ni dollars ile pale inakuwa ni hela kubwa sana.
Kawaida.
Kwa maana dollars ya pale kutumiwa $1 inakuwa ni 300 ya Marundi, yani 300 tuseme 300,000 hivi na 30,000 40,000 hivi. Sasa wazamini walikuwa wapo nguvu mpaka sasa hivi wapo nguvu.
Wanaangalia wanasema hapa hamna kitu.
Hela ndogo sana.
Oh yeah.
Yeah.
Sawa sawa. Pia upande wako Sevia ulienjoy sana pale Buja.
Ya, nilienjoy sana.
Okay.
Ya.
Kwa kila kitu kilikuwa fresh.
Kama kawaida.
Kama dawa kabisa.
Ya, unyama kabisa.
Unyama. Sawa sawa. Shobi Yopa, kwanza nizungumzie kazi yenu hii hapa inaitwa Kyongo Kyongo. Ni kama vile ni siku mbili sasa hivi. Ulitathminije yale mapokezi wewe binafsi kama Shobi Yopa kwenye akaunti ya Team Striker?
Mimi kwanza nitashukuru mashabiki zetu wa Team Striker, mashabiki wa Dunge Family Worldwide.
Worldwide, yeah.
Yeah, wametusupport kwa kiasi kikubwa kama kawaida yao. Ila ile ngoma imeenda kwa sababu mimi napendaga ngoma yangu nikipost one day nikikosa sana nipate 1K. Yaani hapo nimepata sana yani.
Pate.
Sasa nikuja kushukuru mashabiki zangu wamefanya kitu kikubwa kupata 1K kwenye siku moja. Sasa hivi ngoma yangu nakimbilia K2.
Yeah.
Alafu ni kitu cha kushukuru. Alafu Team Striker kama mabosi tuseme si wasa tumezuia tu. Lakini kama Chenko, Dadi Sokrate na Adolfine na Faza Grosama wanapenda back to back, yani baada ya siku tatu tupost video tuachie.
Yeah. Mnaachia.
Lakini video nyingi tu ambao wamezileta, afu tumekuja huku bila himaya yao, ila kwa penda tuishi Buja, tukae kwanza hapa tutulie.
Oh yeah. Mkae pale mtulie.
Lakini tumwambia bana, si wengine mabachela tuna kadi maisha kempu kama hivyo, kama tusikia ni watu wakubwa lazima wasikie watu.
Bachelor wewe. Yeah.
Tumerudi. Lakini nitasema kwamba Kiongo Kiongo nimependa mashabiki walivyopokea.
Okay.
Ila pamoja na Kiongo Kiongo tumeshuti kempu, ila kuna kazi tulizofanya Buja zitakuja, afu niwaambia mashabiki zangu waendelee kushare zile kazi na ndio tufuatilia zaidi, kuna kazi kubwa. Mimi nitasema mwaka huu sio kujigamba bro.
Yaani ni kazi juu ya kazi.
Yeah, Team Striker mwaka huu tumepiga nyimbo mwaka huu, lakini kama kuna top 10 ya nyimbo 5 Team Striker tumo, tutaviacha imo.
Tutaviacha. Yaani watu wana enjoy sana ile kazi.
Tena ile tutaviacha kama sio namba 1, sio unafiki, kuna uwezekano kuwa namba 1 lakini tutakuwa namba 2, sio namba 3 lakini namba 2.
Oh yeah.
Ya tupo pale. Tumefanya kazi kubwa kwa mazingira nyumbani hapa camp.
Okay.
Tutaviacha, ni kazi kubwa. Hakuna msanii hajafikiria dia kama ya kwetu.
Yeah.
Na hakuna ambaye anaweza kafikiria kama tunafikiriaga sisi.
Tunapita.
Yeah.
Kwa hiyo tutaviacha.
Lazima.
Oh yeah.
Yeah.
Sawa sawa, nimeona kazi mpya ya CEO pamoja na Tina Brenda. Tina Brenda alimshirikisha CEO Perfect Boy katika kazi. Binafsi umetathminije ile kazi ambayo inaitwa Number One?
Tina Brenda yupi? Labda mimi simjui.
Hamjui Tina Brenda?
Tina Brenda yupi?
Tina Brenda msanii huyu hapa. Nakuaje mama na mama? Karibu, karibu.
Mamkwe amekimbia.
Anakuja anakimbia.
Mamkwe huyo.
Anakimbia madini.
Yeah. Mimi nitasema kwamba kuhusiana na kazi ya Brother P-Boy, Tina Brenda yupi huyo?
Hatari sana. Tina Brenda huyu lebo lebo.
Yule alima na ule kama ndo wanaita kibeme.
Lebo lebo.
Ah, yule ndo Tina Brenda yule. Kwanza yule demu ni fala. Alituharibia show. Na Tina Brenda sio kwamba mimi simpende, mimi nampenda.
Yeah.
Lakini ufala wako umekuja kwenye show. Bro, si mpaka tuandae show au Team Striker. Bro, sina management kubwa ambayo ina nguvu.
Yeah.
Yeah.
Pesa imewekezwa.
Zaidi. Yeah, mimi nitasema collab na Tina Brenda ya Blaza na Tina Brenda. Mimi nilipenda awali, walifanya vizuri kweli kwa maana Team Striker tu kibovu. Lakini nitasema Tina Brenda yule sita nikosea sana. Tumeandaa 77 bro, afu kuna hela nyingi sana.
Yeah. Imewekezwa pale.
Chenko aliharibu hela zaidi, tumefika pale.
Yeah.
Alafu mimi nitasema labda mashabiki waliona kuna hela zaidi kwa maana tulivaa kisenge.
Yeah.
Ile kisenge ndio kana kwamba mimi nikivaa fashion najua kila shabiki lazima avae fashion.
Ataiona atavaa.
Sasa sipendi lingani nao.
Nakuja kitofauti sasa.
Yeah.
Kifua wazi nini?
Ndio nimetoka mimi. Alafu bro ule Tina Brenda mpaka sasa hivi bado mimi nimemind.
Ni
Lakini nitasema Brother P akina Tina Brenda, basi nitasema Brother P bwana tumunzaka Tina Brenda. Mimi naweza nikahakikisha hilo neno. Yaani wakiendelea nitakuja kudhibitisha kwamba wanatoka.
Anatokaga naye. Si amesema kwamba yule ni mtu wake wa karibu yule. Hawezi akakosana.
Kama amesema na kama amesema yeye, na mimi nitapongeza, ndo ukweli. Lakini kwa sababu Brother P kilichofanyia Tina Brenda hawezi. Tina Brenda ni mtu wa kuja kwa show alafu aje kwenye media aombe msamahani. Kwa maana mimi ninavyojua kwenye TV za kempu au kwenye wasanii wa kempu, sijisifu bro. Kuna yule ndo anaita nani, David Kizo, yule dogo yule Kizo boy yule.
Kizo Boy Obio.
Yule ndo alianza Tina Brenda akaembelea au nani, lakini akumtambulisha Tina Brenda. Kuna Team Striker tulimtambulisha Tina Brenda sisi na kujulikana Tina Brenda kambini.
Yeah.
Alikuwa na jina kule kwa mrembo ya so mrembo hapa mama mkwe.
Kuna mrembo hapo. Mrembo pia anakufuatilia kwa umakini bwana. Tuendelee kwanza yeye. Mama mkwe. Oops, mama mkwe anakufuatilia kwa umakini.
Sitaongelea leo. Sitaongelea leo.
Tuendelee kwanza hapo hapo.
Ni kwamba yule Tina Brenda mwanamke ambaye tulimstiri Team Striker kama sisi hapa nyumbani kempu
Yeah, nawe.
Baada ya Kizo Boy.
ya Kizoboi. Kizoboi hajamtambulisha Tina Brenda. Sisi tumemtambulisha sisi. Team Striker tumemtambulisha.
Yeah.
Alafu bro, mimi ni mtu ambao mimi na wanawake zaidi ya wawili ambao wanaishi ndani.
Yeah.
Lakini nitasema yule Tina Brenda tumemtambulisha sisi Team Striker. Ila nitamaliza kitu kimoja in short kwamba brother akimsupport Tina Brenda kwa ile ilitokea, basi mimi nazalisha kwenye mashabiki brother P-Boy anatoka Tina Brenda kisiri zaidi sana bila kutujuza.
Okay. Bila kuwajuza vijana wake.
Lakini mimi yeah, ule pale ni blaza, mimi simogopi, ni blaza. Tukienda kikazi ni blaza, tukienda nyumbani ni blaza.
Ni blaza tu.
Mimi simogopi. Lazima niongee nacho, yani mpaka imenikera.
Mchana.
Ikuwa mate blaza akiwa Tina Brenda siku nitaona interview na blaza amepana Tina Brenda. Basi mimi nitamwambia mashabiki blaza anamtongoza Tina Brenda. Kwa sababu chokifanya Tina Brenda ilikuwa ni show ya Team Striker, lakini msimamizi wa Team Striker ni P-Boy Striker.
Oh yeah.
Sasa itakuwaje alichokifanya Tina Brenda blaza akubali interview, akubali collab?
Yani.
Lakini nitasema collab imepita hapa ya ile one day, kama ndo one day number 1 ile kwa kitambo ile.
Number one.
Kwanza ile kuwa Tulikuwa na collab na Tina Brenda kabla Brother P-Boy, kabla hata akina Kizoboy. Lakini tuseme Kizoboy alifanya fresh na Tina Brenda, siwezi nikamkashia tamaa, lakini hakuna kundi ambayo imtambulisha Tina Brenda kama Team Striker hapa camp.
Oh yeah.
Si, yani siongopi bro. Hata Mamtoni huko Ulaya tumemtambulisha sisi.
Okay.
Lakini bro, mimi ni mtu mzima na watoto sasa hivi. Mimi na watoto wangu, ila kuna siku nitaambia media nitakuwa na watoto wangu kwenye interview.
Yeah. Sasa kuna exclusive ya Tina Brenda na P-Boy Striker wanasema kuwa wao ni familia.
Wao basi watakuwa wametongozana bro. Lakini mimi sijui, mimi najua P-Boy kwenye azi zake aweza akamtongoze Tina Brenda hata siku moja.
Okay.
Unajua Riz Love?
Yeah.
Chombo kile bro.
Chombo ya nani, ya P-Boy?
Nasema chombo tu.
Ni chombo ya boss.
Sijamaanisha kinaweza kuwa hata cha save au cha kwangu, lakini elewe, unajua Riz Love yule Riz Love.
Rizlove yule mimi namjua.
Chombo kile bro.
Pisi ile imejaa.
Wakasome wakina Tina Brenda.
Pale hamna.
Pale hamna. Si hata wakina Edwin, alafu Edwin anapita interview afanye kazi interview za hivyo hivyo za uongo uongo. Kuna interview niliongea nani Kizoboy. Wale wapiskali kuna sisi tunafanya kazi bro. Lakini hawapiti. Hawapiti, lakini siwezi kaongea mengi sana zaidi bro.
Okay.
Lakini nitasema kwamba Brother P akiongeaga na Tina Brenda, labda Tina Brenda tena atakachomwambia kwenye media washabiki waone, apige goti kwangu. Tena iwe kwa Shobiopa apige goti, bila hivyo bro havituendeleaga.
Ah, show me opa.
Basi aongee mamko amalizie.
Okay, poa poa. Mamko, tuambie una nini cha kucomment kutokana na hili hapa?
Amna, wewe ni mkwe wangu jamani.
Oh yeah. Unaweza ukacomment.
Amna, nita comment nini?
Hamna. Hatari sana.
Mimi naitwa Rose, dada mwenye shepu lake kampe.
Waonyeshe kwanza, waonyeshe kwanza. Waone kama ukweli.
Shepu lenyewe linaonekana.
Ah, taratibu taratibu. Taratibu dili naye huyu.
Mimi acha nigeuke, acha nigeuke.
Mamko ndo. Dada mwenye nini?
Dada mwenye shepu yake kampe. Dada mwenye shepu yake kampe.
Okay.
Kwa sababu ya nani sasa?
Amejaliwa. Ah.
Muulize kwa sababu ya nani?
Yako wewe shehe.
Muulize kwa sababu ya nani? Hiyo shepu ni kwa sababu ya nani?
Atuambie.
Kwa sababu yangu.
Njoo kwanza tuambie kwanza bwana, hilo shape hilo.
Kama sio mimi
Unajua le fashionable.
Unasikiaga lo fashionable, lo fashionable, arembezo boss lo fashionable.
Ah, ndo mmiliki wa chombo hiyo hapo.
Yeah.
sasa.
Ah, I say. Blaza Arembezo Hasla
Usiniharibie shepu.
Mamkwe nimekosea lakini nimekosea.
le fashionable.
Yeah.
Oh, jamani ni mtu wa Arembezo.
Amna.
Ah, kaona mkana blaza wewe.
Sana.
Blaza ataona hii atamind wewe.
Amna.
Da, mwenye shepu lake huyo.
Dada mwenye shepu lake kampe.
Kajaliwa
Nimejaliwa na Mungu, wala sio ya kuforce wala yani
kufosi.
Lakini mamkwe lazima akatae, si anaishi kwao ila brother hajamchukua.
sio vigodoro. Amna, mimi mke wa mtu bana. Mimi mke wa mtu.
Shepu ipo.
Na mme wangu ipo.
Shepu ipo. Waambie.
Nikumbatie mama.
Hatari sana. Shepu ipo.
Nikumbatie mama.
Sasa hivi anahitaji
Nikumbatie mama, nikumbatie, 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 nikumbatie. Yeah, ona tupo kwenye media, tupo kwenye media huko
hatari sana.
Mamkwe mkumbatie, mkumbatie, mkumbatie.
sasa.
Ah.
Mamkwe unaenda wapi? Mkumbatie sasa mara mbali.
Nichakia kiatu changu bana.
Hatari sana.
Kama kawaida. Kama kawaida.
Yopa, Yopa, tuambie neno la mwisho mwanangu.
Mimi la mwisho nawapenda wafuatiliaji wa Alexander Ausa TV, nawapenda wafuatiliaji wa Team Striker, nawapenda wafuatiliaji wa Wadunge Family.
Yeah. Yeah.
Niongelea Wadunge Family ni kama P-Boy yani.
Na Team Striker kiujumla.
Ya kwa pia. Lakini nitasema kwamba wazidi kufuatilia, lakini mimi na Tina Brenda apite hapa nipite hapa.
Show me opa.
Na siku P-Boy akiongeaga naye nasema wazi mimi nitatoka kwa Team Striker.
Oh yeah.
Labda akikunja goti basi nitakuwa release kuongea naye.
Okay.
Ya nipo sure. Lakini
Kwa unaweza ukatoka Team Striker sababu ya Tina Brenda.
naweza bro. Mimi na wadhamini wakubwa. Afu Team Striker
Sasa P-Boy anataka mazoea mazoea naye huyo.
brother akipenda mimi natoka. Yeah. Mimi na watu wakubwa bro ambao wanadhamini Team Striker. Wako pale kina brother Chenko hajawahi kutania. Dadi Socrates au Boss Adolfine wakina brother nani, wakina Faza, wakina brother nani Prudence wa nani Faza Grosa hajawahi kutania, mimi natoka.
Pre-dance. Wazagosama wametoa pesa zao wale.
Yani amefanya kitu cha uchengo ile nani Tina Brenda. Tumeandaa bro. Show tumeandaa milioni 1.
Watu wamewekeza.
Hakuna msanii wa Bongo Flava tena naliongea ukweli, aliwahi kufanya show hapa Kamindi kuzidi ya P-Boy, Striker kuzidi ya Team Striker.
Okay.
Kwa sababu sisi ndo tulialika Jackson, tukamwalika, anichukia sana.
Kwa una mind sana.
Sisi ndo tulimwalika Avre Simba, tukamwalika Jackson.
Yeah.
Sasa itakuwaje tu wewe msanii umekuja wameimba kisa yule jamaa Lebo Andrew Freboy wakaimba kawimbo, ndio sababu ya kuja kutudharau.
Andrew Frank.
Alexander TV for professional update.